Heka heka leo natoka hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam. Nakumbuka niliwapa kidogo, nilionyesha kidogo, sio ilikuwa ni Alhamisi ile, sio ni Ijumaa.
Mm.
Ah.
Nikasema kumbe wanaume hawa na wenyewe ilikuwa Alhamisi, kuna
Ilikuwa Alhamis.
Mm.
muda wanazidiwa, lakini pia hivyo hicho chama ambacho kimeanzishwa cha wanaume pia kina kila sababu wanaume tu kufika kwenda, wasinyamaze. Matokeo yao na wenyewe yanakuwa makubwa wanapokuwa wamezidiwa, wakifanywa ukatili wao, si unajua?
Mm.
Mambo na yenyewe yanakuwa makubwa kama hili ambalo lilikuwa limemtokea huyu kaka ambaye sasa na yeye alikuwa, sijui niseme hana maamuzi, sijui niseme mwenyewe alikuwa na mapenzi sana mengi kwa mke wake.
Au bumbuazi yeah.
Yani hata sielewi, au labda alikuwa anaona kwamba mke wangu atajirekebisha tu kwenye hili, atajirekebisha, atajirekebisha, labda alikuwa anafikiria hivyo, kwa sababu kwa mujibu wake yeye mwenyewe, kwa maongezi yake yeye mwenyewe, kwa mdomo wake, kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vimepita kutoka kwa mke wake.
Mm. Mm.
Anasema kwanza kabisa alikuja kugundua kwamba kati ya wafanyakazi wake maanake huyo bwana ni mmiliki wa mabasi makubwa yanayokwenda mikoani.
Mm.
Kwa hiyo kati ya mfanyakazi wake mmoja ambaye alikuwa anakata tiketi alikuja kugundua kwamba ana uhusiano na mke wake. Lakini huyo mfanyakazi alipelekwa pale na mkewe akidai kwamba ni ndugu yake. Yaani kaenda kumuombea kazi. Yaani mke kaenda kumuombea bwana kazi kwa mumewe. Na mumewe alimpa nafasi. Sijui kama tuko pamoja.
Ndio mwanamke ndio kaenda kumuombea kazi huyo kijana kwa
Mm.
Kwa mumewe.
mumewe. Na mume kampa
Mm.
Kampa kazi.
nafasi.
Kwa hiyo baadaye akaja kugundua kwamba kumbe yule mwanaume anatembea na mke wake baada ya kukuta message kwenye simu ya mke wake na kuifuatilia hii namba ni ya nani, huyu mwanaume ni nani. Kwa hiyo katika kuchukua simu yake kuipiga ile namba, ikaja namba ya mfanyakazi wake. Na akamuuliza, wewe mbona umemtumia mke wangu messages na hizi? Lakini anajua mwenyewe alichojibu, na akagombana na mkewe, anajua mwenyewe jinsi alivyoyamaliza.
Mm.
Lakini pia huyo mwanamke ashawahi kumpiga mumewe na kitu kizito kichwani mpaka yule mwanamume akapoteza fahamu. Lakini pia mwanamume huyo huyo mwanamke juzi kati ndo alifanya jambo kubwa ambalo mpaka ndugu zake ndo kulikuwa kuna kikao kimekaliwa juzi.
Mm.
Alimuibia shilingi milioni 55.
We
Ehe.
akaondoka nazo.
Akaondoka nazo. Lakini yule bwana akafanya jitihada kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kitengo cha cyber, Milioni.
Yeah. Milioni 55 kwa kipindi hii. Kipindi hiki.
Yani hapo ninavyokuambia juzi tu ya kipindi hiki, na mpaka wanaenda wanampata akawa na shilingi milioni 43.
Mm. Ya kipindi hiki milioni 55.
Yani nyingine
Wewe hesabu za haraka haraka
Eh.
hapo ametumia shilingi ngapi baba Shibai?
55 tu 43.
Kama 12.
Wewe unajifanya
Kama milioni 12 eh?
Mm.
Kwa kipindi tu ambacho alikuwa anamtafuta na polisi mpaka kumpata.
Mm.
Tena ile alikuwa nazo kwenye begi.
Eh.
Umeona eh?
Mm.
Lakini pamoja na hayo yule mwanaume alimrudisha bado mke wake nyumbani. Na maisha kama lakini yani hivyo
Haki ya Mungu.
Yeah, kitabu hadithi kweli.
hivyo. Yani wewe acha.
Eh.
Sasa yani ndio maana ndugu zake, yani unajua imefika
Movie.
Mm.
kipindi mpaka sasa ndugu wameingilia kati kwamba kwani wewe huyu mwanamke ana nini cha ziada?
Mm.
Kuna jambo gani au anakufichia siri?
Ah.
Wewe una mambo yako mengine ambayo sisi hatuyajui. Wewe huyu mwanamke, na inavyosemekana yule mwanamke alishawahi pia kumwekea mumewe sumu kwa madai ya ndugu sasa.
Mm. Mm.
Ehe, lakini akapona hospitali, alikimbizwa hospitalini akaenda akapona.
Mm.
Sasa eti juzi mke wake wamekorofishana, kaondoka, kaita ndugu zake kwamba mke wangu ameondoka, basi naomba tukae afatwe tuzungumze, mke wangu yaishe, eti mke wangu arudi nyumbani.
Yaishi mtupatanishe.
Husna, we kuweza, we hata kama yake kwa ndugu yako
Yeye sasa ndo hamtaki.
Umemuuliza vizuri bwana, wewe kuweza.
kuweza, Husna mambo haya.
Angekuwa ndugu tungeandamana.
Bwana harusi sasa ndio ndugu walivyofika kwenye kikao, alafu bwana
Mm.
Mm.
anaambiwa, yule kijana anaambiwa maki hapa alina mamake, mjomba wake, shangazi, mamake mwanaume.
Mamake mwanaume.
Sasa yes ndo kaita sasa mke wangu arudi.
Aha. Mm.
Mm.
Ah.
Umeelewa? Wakamwambia kwani wewe hivi yani mpaka yani mjomba wake kiukweli yani mpaka unajua ile kukasirika wazee baada ya kuanza kuelezea hayo mambo wazee mpaka wakakasirika, yani kuona kwamba
Mm.
Mm.
inakuwaje mambo haya. Wewe una nini kwani? Sasa sikiliza kikao jinsi kilivyokuwa sasa. Mjomba akakasirika na mama kwa sababu ya huyo bwana.
Huyu lakini anasema mpaka ingie kaburini kwa message amemtukana.
Kwenye simu yake ndio.
Anayo ameshika. Wewe umeng'ang'ania nini? Ndio baba yako Esther. Endelea. Mimi nasema nitaenda kwa baba yako nitapiga magoti nimlilie na bibi yako. Nakwambia kweli.
Ila kwambie baba, unajua uzuri nini?
Na nitatengeneza undugu uishi hapa hapa kweli. Sija vinazidi kabisa, lazima niseme ukweli.
Tumekuacha huyo mwanamke. Tukaongee, msikilize, twendeni wote.
Nimechoka sasa.
Twendeni, si yuko kona.
Nimechoka kuangalia.
Ndiye.
Masa,
Nimechoka kuangalia. Nimechoka kuangalia.
mimi nimuulize swali.
Choka kuangalia.
Swala la kwamba kuna ujambazi umelifanyia kazi vipi kisheria?
Mtu unaitwa ujambazi. Hamna. Sana nyamaza tu.
Anampenda mke wake.
Aende mshtaki na mamake Esther. Mamake Esther ataenda kumshtaki. Haya siku mkiona maiti ndio mtafurahi, lakini wewe endelea. Ngoja upewe slow kila uone kama utasema.
Lakini turudi tena na hili la Rashidi.
Ovyo, ovyo.
Tena mtoto wa kwanza wa kiume.
Ila jamani, babi yeye atoe msimamo wake.
Hana msimamo huyu.
Labda
Unaona anaongea alafu anasiliba siliba. Ana mimba angebwa kuja Ifakara mimba ingelelewa ndani.
Yaani aibu kabisa.
Hawezi kutoa maamuzi.
Ngoja mama.
Anatakiwa apate muda.
Ngoja aseme mwenyewe.
Anatakiwa apate muda huyu.
Hawezi kutoa.
Anatakiwa apate muda.
Hawezi kutoa.
Anatakiwa apate muda huyu.
Amepanic sana.
Sana anaumia.
Sio kupaniki. Roho inamuuma kwa matendo unaofanyiwa wewe.
Na wewe sikudharau mama pia.
Kwa hiyo ndugu amekuja juu.
Kwa kweli huyo mwanamke ana nini?
Ana nini mpaka matendo yote aliyofanyiwa bado unataka tu.
Tumekuja tushaamulia kesi chungu nzima, kashakuibia, kashakupiga wewe mpaka ukapoteza fahamu. Yaani vyote.
Ashatoka kuwekea sumu.
Sumu umepona wewe, huyo mwanamke ana
ashatoka na mfanyakazi wako.
Na yote amejua. Umeona? Mpaka akaambiwa mjomba wako huwa analia, na mke wa mjomba wake akamwambia yani mpaka mjomba wako huwa analia kwa vitendo unavyofanywa na mwanamke.
Baba huyu analia machozi.
Sikiliza basi.
Mtu mwenyewe huyu mmoja, mtu huyu anafanya vya mambo yote haya. Jamani mimi naweka wapi uso wangu? Analia machozi.
Unajua hawaelewi. Ndio mtoto peke yake kwenye mama na mimi mtoto na watoto hao wanne wa kiume ni mmoja. Unaona kwenye nyumba hii. Kila nikifikiria hii nyumba inakwenda wapi? Haina watu. Na huyu ndio mmoja kutoka kwa mama yake. Leo hawa watu hawasikii na kwa ni vurugu vurugu. Mimi sielewi, ndio saa nyingine nakaa natoka machozi. Hata leo nilikuwa nalia. Anaiba pesa mara mbili. Anatembea na wanaume wafanyikazi. Huyu ni mwizi. Anakuitia majambazi. Alafu anawekea visasi wao kina mama hawa.
Alafu anakupiga.
Anakupiga mpaka unapoteza fahamu.
Huyo huyo.
Huyo huyo bado upo tu ndio mke dunia hii, dunia wewe. Basi
hivi huoni kama watoto wako watapata
shida? Mama yako kalie kwake na kwa bibi yako ni sana. Nikuachie laana wewe. Kwa kweli ni mtu ajabu, huyo ni mama yako. Ni mama yako vyote hivyo. Bado unaambiwa majambazi anakuja bado. Bado.
Acha atoe jazba yake kwanza.
Kwa hiyo alipofanywa ni vizuri. Alipofanywa ni vizuri. Mimi siwezi kuvumilia.
Naombeni mnisikilize basi.
Lazima kuwe na mpango wa muda mrefu kuhusu hao watoto watatu.
Watoto ni nini? Hivi ngoja.
Ikishasimama mgawanyo wa mali Sheria ikishasimama mgawanyo wa
Watoto hivi huyu akifa. wala usiongee bwana.
Matendo yote hayo. Matendo yote hayo kweli yavumilie.
Mimi naondoka.
Hapana.
Sitaweza, siwezi kuvumilia.
Hapana, hapana.
Mambo yote hayo, mambo yote hayo.
Mjomba Wa nyumbani kabisa.
Yeah, hawa sio wa kwetu. Tena nena shika kabisa nini na kwaje ni shughuli.
Yaani ni wa nyumbani kabisa.
Fanya hivi. Wa shonu wa wapi? Au mlalo?
Mlalo.
Mlalo hiyo. Naisikia kabisa mlalo mmoja hii.
Wamekasirika kweli kweli.
Na kule wale wakikataa.
Wamekataa.
Si unajua ndugu zako Gea.
Na wamekataa na wamekataa kweli kweli.
Mjomba anaongea kwa hisia sana.
Ninavyokuambia. Sasa
hicho kikao upande wa mama tu.
Ehe. Sasa wakasemaje jamani, kwa vile tuko wenyewe hapa, hebu twendeni na kule kwenye ile familia yule mwanamke kwa sababu hakai mbali sana. Ehe, yani mwanamke hapo sasa alikuwa ameondoka, huyu ndo alikuwa anataka maneno yazungumzwe ili mke wake arudi nyumbani, ndugu zake wakakataa. Sasa twendeni kule kwanza, kwa nini kaondoka bila idhini ya mumewe na kaenda kujiweka huko siku ya tatu leo? Twende tukazungumze na wazazi wake, kwani kufika huko kuna maongezi yaliyofanyika. Sikiliza tulivyofika.
Atuone huko au ndio nani tuliomfuata yuko wapi?
Sasa ndio maana nasema tunasikiliza.
Mhusika yuko wapi? Tumefuata muda.
Sasa mbona unakuja kwa kasi? Nimesema tunawasikiliza. Si ndio mseme shida yenu.
Sasa dada.
Mbona nasema muhusika? Basi tumuite muhusika muendelee. Si tuondoke.
Dada samahani. Ngoja nianze.
Lakini sidhani kama ni utaratibu.
Dada.
Kama umekuja kwa ajili ya mama basi tumuite sisi tuondoke.
Sasa mama wewe utukaribishe sana.
Si nimewakaribisha nasema tunawasikiliza. Kwani unataka nikwambie?
Sasa huyo majiri
Wewe unataka nikwambie? Si nimekwambia tunawasikiliza.
Labda lengo lake ilikuwa labda na yeye aje.
Naye asikilize.
Ndio mseme sasa. Nyie kiustaarabu mtakiwa, mimi nimewauliza hivi. Tunawasikiliza, si ndio? Nimesema sisi tumekuja kwa hili na lile, sawa? Baada ya hapo sisi kwanza, hata sisi mimi mwenyewe hapa siwezi kuzungumza mwenyewe. Lazima wawepo watu wengine. Lazima tujue shida yenu ni nini.
Ndio.
Mama
Mama,
hivi ameshamuona picha halisi mume wake huyu hapa.
Huyu mke wa mtu ndani, mume wake ni huyu, wasiwasi wa shida. Unajua shida yake.
Sisi tunajua amekuja kwa shida gani. Kwa hiyo huyu
Anakuja na kibao, anakuja na kibao na huyu peke yake, peke yake, maana kuna shida.
Ongeeni wenyewe basi, tunaondoka. Mimi naondoka. Ongeeni wenyewe basi. Kama mmekuja kwa staili hiyo basi tuache.
Akaondoka mzazi wake na yule dada. Ikabidi na wale waseme tuondokeni.
Kwa amewachia nyumba.
Yani ananyanyuka kwamba sisi tunaondoka basi, kama sisi mnataka mwenyewe sisi tunaondoka sisi nini nini. Basi mamake na yule kijana akakasirika, akasema tuondokeni. Na yule mjomba sasa ambaye alikuwa anafuka kule akasema hapa tuondokeni, hakuna maongezi, wameona kama vile wamedharauliwa. Sababu wao ni wageni, wameenda wamefika pale. Yani ndio hivyo, yani ndio walivyopokelewa.
Kuna sababu lakini iliyopelekea huyu kuondoka, walikuwa wanasema sababu nini?
Alisema hivi, muhusika yuko wapi? Mmoja kati ya wajomba alimuuliza huyu mama, muhusika yuko wapi? Maana washafika pale, ndugu wamejaa wa mume. Hawamuoni mke, wako na mume pale, haya muhusika yuko wapi? Ndio anaambia kama mnamtaka muhusika basi aje, sisi tuondoke.
Kwa hiyo wale ndugu walijitokeza wale mwanamke.
Walikuja kupokea wageni.
ila muhusika sasa ndo hayupo.
Mke we bidada akawa yuko ndani, sijui awepo ili maongezi yazungumzwe kama kulikuwa kuna chochote.
Na wale walitaka mke lazima awepo.
Basi baada hapo tuondoke, yule bwana akawa kama vile hataki kuondoka yule mume. Yani kama vile akawa anagoma, yani kama sijui ndo alikuwa anataka kumuona mkewe, wacha mamake amteme ngumi. Mtu mzima na watoto wake watatu na mahela yake.
Nendeni.
Sisi tumefuata mke wetu.
Toka twende, toka.
Unasikia tufanyie kuja hapa nyumbani kwetu.
Wacha watu waende. Wacha watu waende. Lakini Tamko mwambie
Nendeni. Tamko kwa tamko la nini? Tamko la nini?
Kama amekuja basi abaki huku huku basi.
Kwani sisi tunamsikiliza nani? Anayetoa talaka ni nani?
Sawa,
Anayetoa talaka si mtu mmoja.
Haya, itafuata. Itafuata. Basi tutaona kama haitafuata. Mimi sio ila kama tumekuja hapa kwa heshima. Saa hizi usiku huu
Mama, twende. Twende. Achana nao.
Amekuja bila heshima.
Tunakuja kukamata na kosi wewe.
Sasa kama ni kuna sheria kukaa na mtu wa mtu,
Kesho unakukamata mama, unakaa na mtu wa mtu.
kuna sheria kukaa
Unakaa na mtu wa mtu.
Mapenzi yana nguvu kuliko
Breakdown.
Kuliko breakdown, tumekubali.
Na mimi
bado tupo na Coca-Cola pamoja na Tigo. Jose Mara unasema na wewe?
Mimi huyu mwanaume namuelewa vizuri.
Unamuelewa.
Namuelewa vizuri. Sijui atafikia wapi, lakini mimi katika mtazamo wangu Geahhabibu, huyu mwanaume namuelewa vizuri. Yaani huyu mwanamke kwanza anampenda. Na anampenda na muhitaji hawe naye katika maisha yake ya ndoa, katika maisha yake ya mahusiano. Kwanza anaona kama kashamaliza. Kashamwibia, kashamtilia sumu, Kashampiga.
Kashampiga. Hicho ndo anachokiwaza yeye.
Kashamaliza kila kitu. Kwa hiyo hapo kwenye kusuluhisho ina maana kuna maisha ya mapenzi sasa. Kwa sababu kashamaliza kila kitu.
Mpaka tunaondoka nakwambia sasa mjomba, pamoja na kwamba ni mtu mzima na mama mtu mzima, lakini ikabidi wewe unarusha maneno ya hasira baada wakati tulipokuwa tunatoka pale sasa.
Tumefuata simu ya watu ambao wanaona kaa naye huko. Huyo ni mke wa ndoa. Nenda zako
Umekosa adabu. Sasa mke mwenyewe mwizi.
Mwizi. Unakaa na mwizi wewe. Wewe mwizi.
Kaiba mamilioni.
Mwizi. Tena kule huko huko.
Usirudi tena, biashara imeisha. Ndio tulikuwa tumekuja kumwambia asirudi tena.
Nyumba nzima ni wezi.
Wezi. Sasa Salimu tukuona unakuja. Taarifa ndio hiyo. Taarifa ndio hiyo. Mnafuga mwizi.
Na wao walikuwa wanasema hivyo ni watu wazima, lakini kwa sababu ya hasira na jambo kwamba limeshawafika hapa ndio ikabidi mpaka wanazomea, oh, maana wameona tena mambo yamekuwa makubwa. Lakini baada ya kufika kule nyumbani kwao, yule bwana ilibidi aandike talaka, sababu aliambiwa siku hiyo hiyo.
Wana familia wamezaa
wana watoto, aliandika talaka.
Kwa hiyo mjomba mama akasema bwana wewe andika.
Wakasema tu hapa mke huna, na wakamwambia tusisikie, yani tusikusikie.
Da.
Tusikusikie kabisa.
Kwa hiyo alishinikizwa huyu mtu.
Na pale akahamishwa, akaambiwa lazima uhame.
Haki ya Mungu baba huyo mtu mzima.
Kwa sababu anamuona kama vile hata kama ndo mapenzi Yani kama haeleweki, yani kama hajijui, alafu ni mtu na fahamu zake, mtu na shughuli zake, kama hivyo anamiliki mabasi ya mikoani Mabasi.
Kama sio yeye.
Sasa kumiliki mabasi ni vitu vile, haya masuala ya mahusiano, mapenzi yana watu wake.
Anaonyesha ni mtu mwenye biashara zake.
Ndio, yani hiyo nimesema ni mtu mwenye biashara zake, kama yupo tu.
Yaani usimpimie huko.
Tunapima pia.
So ushaambiwa ngoso sio penzi kitovu cha uzembe, si ndio?
Lakini ni mtu na pesa zake. Hilo lazima pesa yenyewe ina nani yake, lazima tui comment pale kidogo.
Haijalishi. Haijalishi, nakwambia
Ina nafasi.
Muhimu sana.
penzi kitovu cha uzembe, hamnaga mjanja kwenye hilo swala.
Ina nafasi yake.
Yaani Gea ameona, sorry, ameona kwenye upande wa huyu mtu ana biashara zake, kwa nini basi asiendelee na maisha yake
Mabasi makubwa.
Ana mihela.
ili hali mapenzi yakiwa anamsumbua.
Wapo viongozi wakubwa wanalia, mtu ana misimamo nje kweli kweli.
Hiyo kuzungumzia hiyo ni sawa kwa sababu pengine hapa tungeanza kuhoji maisha yake yakoje, unajua ile
Watu wanalia lia.
Yeah.
pengine anamtegemea mwanamke.
Anamtegemea mwanamke, mngeuliza. Anauza genge, Tena Musa wewe ndio ungekuwa wa kwanza ungesema kumbe anauza genge, nyinyi
Tena ndio ungezunguka ungezungumza hapa.
Mimi leo kwa anayafanya hivyo mimi pia kanishangaza.
mlitegemea nini?
Yaani kwa sababu ukiangalia hiyo story mpaka mwanamke anaondoka, si ndio? Na jinsi ambavyo ilivyo. Mimi nisingepata shida yoyote kwa mimi, wala nisingeitisha vikao. Mshafahamu vizuri bwana. Yaani kwangu mimi ningeangalia.
Hiyo ni wewe sasa.
Yaani mimi ningeangalia tu.
Huyo ni wewe Musa. Na huyo anaonekana bado anampenda mwenzie.
Wenzetu sio wapo wengi.
Mapenzi, mke, watoto.
Salmada anasema mahaba haya sio ya dunia hii.
Mtu kaondoka rafiki yangu. Mimi navuta mwingine, naweka ndani.
Jumade akashindwa kuzungumza kabisa. Sharoni anasema chezea mahaba hamjui kashikwa wapi.
Wewe unaondokaje?
Huyu Jackson Rogatus anasema ametiwa kwenye chupa. Mahaba ni uwe niteketeze. Stella Kwai anasema hivyo. Huyu anasema kwamba jamani ndio wapokee kwa mzazi wake wamwangalie vizuri, ndio apekee kwa mzazi wake wamwangalie vizuri, okay, kwa sababu ni mtoto yuko peke yake. Mama Kadutu anasema mahaba jamani, mahaba kijana anampenda bebi wake, kwani watu wanamshughulisha? Salmana anasema mjomba kaongea kutoka moyoni. Ila pia Mama Kadutu kasema kupendwa ndio huku sasa.
Ungemuona.
Mahaba ni uwe, kichwa kuuma miguu kutetemeka.
Miguu kutetemeka kwa kweli.
Habari ndio hiyo. Watu wanapenda.
Mahaba ni uwe,
Kichwa kuuma miguu.
Miguu kutetemeka.
miguu kutetemeka ndo hayo.
Si ukiwa na wasiwasi unakuwa hivi.
Mahaba ni uwe.
Mapenzi haya.
Tena
Ndio.
mahaba al-bakhura hayo Jose.
Mwanaume mwenzetu ameangalia mambo mengi.
Stella Kwai anasema kama huyu angekuwa ndo mtoto wake panga lingemuhusu.
Eti samani. Dini gani hapa?
Kamtie panga liwe.
Waislamu.
We.
Waislamu.
Mimi ningemuita mshinga wangu yule yule. Ningebana najiuliza hapa ya pili mama kanikimbia. Mapema saa 7 za mchana.
Kwani yeye hajui kama ana nafasi nne? Kipenda roho. Tafutie ule wimbo wa Dr.
Hamna.
Ni wimbo wa kitu wa nani wale?
Kipenda roho nyama mbichi.
Nyinyi mtu kakukimbia kakuacha nyumbani story.
Akipenda napenda. Akipenda siki.
Ndio maana mamake kampiga.
Kipenda roho.
Alafu unaulizwa
Mama mwenyewe haelewi, itakuwa mama anajiuliza, wewe mtu unajua mapenzi yashakuisha, mtu kama kuchomoka mwenyewe akuache. Si ndio bwana? Inafika stage lazima ukubali kwamba tulipofikia hapa kila mmoja lazima achukue njia yake, sio dhambi. Kama imefikia hapo kwamba hakuna budi. Mama kaamua bwana nikaanza maisha mapya. Wewe unamng'ang'ania wa nini?
Hoja zako nzuri sana lakini huyu bwana bado anapenda. Sijui kama unaweza kumsaidia chochote juu ya mitazamo yako.
Ndio maana mama yake kamtandika makofi. Mama mzazi mwenyewe kaona mwanangu vipi mtoto wa kiume mbona ukazi?
Na mimi nina mashaka na talaka iliyoandikwa kama imetoka moyoni.
Atajijua
Kaandika ngapi?
Talaka
mwenye lakini
Talaka ya kuridhisha huyu.
ushinikizo tu.
Kaandika ngapi?
Tatu.
tatu.
Tatu sio mbaya.
Ndoa imevunjika lakini unajuaje moyo wa
We, tatu ndo mwisho.
Si ndio anasema tatu sio mbaya, ni kwamba hawezi kurudi tena nyuma.
mtu?
Arudi.
Sawa, lakini moyo wake unajuaje?
Mimi sasa sina vipimo vya moyo wake.
Moyo wake pia vyake ndo hivi amevieleza wazi.
Hivi Husna, hujui kwamba nyinyi wanawake mna nguvu sana kwenye mapenzi?
Mapenzi yana nguvu kwa breakdown tumesema.
Mkubwa akashikwa.
Lakini wewe kama yana nguvu wewe mbona hujapiga tukio kama hilo? Ungeweza kupiga tukio kama hilo?
Kwa kweli,
Kumng'ang'ania
Sijakutana nalo tu.
yani ili tukio.
Sijakutana nalo tu.
hilo unaweza kumng'ang'ania mtu.
Sijakutana nalo.
Jose wewe, Jose wewe.
Mimi
Jose si wenyewe tunakuja kukutoa.
Tena Jose mnakuja
Ikifika hivi tunakuja
Kwani
bakora Jose nakutimua kwa bakora.
kukutoa. Na fimbo kabisa.
Jose, kwa mfano ikitokea tukikuona huku sisi tukushangae?
Kwenye nini?
Yaani kwenye kwa huyu bwana tukushangae?
Nimeshikwa. Tena mimi ndio mtakuja na
Siwezi kumuelewa kwa sababu kwanza ana viasi.
Mimi mwenyewe sikumuelewa, yeye ana viasi vya kutosha.
Yaani mwanamke kama huyu Musa ukipatana naye, ukipatanishwa naye, anakuwa hana jipya tena.
Yaani vya kutosha.
Wewe mwanamke kaondoka.
Mshamaliza.
Lakini Gea ungemhoji kwa nini unamng'ang'ania huyu? Pamoja na yote haya kasemaje?
Nimemuhoji, yani nimemuhoji vyote.
Mapenzi.
Kasemaje?
Asemeje? Anasema basi tu sijui. Yani hana hata cha maana.
Mapenzi, mapenzi.
Watoto akamwambia mjomba wake, wewe watoto ukifa utaenda nao kaburini hao. Kwa mfano.
Unamtafuta mwanamke mwingine.
Watu ni wakubwa?
Sio wakubwa sana. Yule wa mwisho ana miaka 4 nafikiri.
Sasa unamtafuta mwanamke mwingine wa kumuoa leo, ujue atakuja na ngonjera ipi kweli?
Hamna.
Jose, sisi tungekutoa tu na bakora ndugu yangu. Maana nakuona
Jose, hiki kitendo Jose ukitufanyia sisi, kwa sisi Jose ni
Hapana, mimi sijawaelewa kabisa.
tunakuja, yani tunakuja
Mimi kabisa hapana.
bakora.
kutoa na fimbo mbio mbio.
Hapana.
Hata na winchi utoki.
Na mimi mtakawia. Mambo mtakawia.
Labda ulifanye kwa siri.
Tujipange.
Mjipange kweli.
Mambo ya daso hayo.
Kweli.
Eti mchezo kila siku ndugu yetu tunamwaga machozi hapa.
Mwanamke unalolitafuta kwa niaba ya Benpo.
Asa wewe.
Nitalipata.
Utalipata.